Simulizi za Mwanaupwa.
Yaani nimechoka. Na hicho cha kunisumbua maana mimi skulu kama zote nimeenda kuoga nakuta mskulu hizo eh. Unasema
Rafiki yangu mimi nilikuwa nataka unisindikize.
wapi?
Tunaenda kuchuma mboga pale bustanini, sio mbali.
Eh, Mungu wangu. Sasa hivi muda huu?
Sio mbali, lakini si hapo nyuma tu nyuma chapo tu kidogo.
Awe, toka mchana ulikuwa wapi? Mimi siwezi niko. Mida hii. Si haujitakii mema kwa kweli.
Sawa, lakini sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie. Tukachume mboga, mboga ya maboga kijini nini.
Ila na mimi naenda kuchuma.
Rafiki yangu, unaona mahindi yalivyostawi?
Kule chini. Kote. Hongera mwenzangu unakumbuka hata kulima. Sasa kuna usingelima hadi huko.
Hao kulikuwa kugumu rafiki yangu.
Yaani sasa hivi yote yangekuwa kama yale.
Balaa.
Hiyo mboga iko wapi? Naona minyasi tu hapo.
Subiri kwanza. Unamwona yule?
Ehe.
Yule mbaba yule unamwona?
Yule mbaba.
Nenda basi.
Hi? Niende?
Nenda.
Niende wapi?
Wewe si uende.
Ila wewe yani una matatizo. Kwa hiyo ndio mboga?
Wewe sikiliza, usiwe kama mshamba.
Kwanza.
Yule anakutaka toka muda.
Mungu wangu.
Sema tu anashindwa kukwambia. Sasa kanituma mimi ili nije nikwambie ili uende. Wewe si uende ukamsikilize. Itika wito kataa vitendo. Wewe vipi?
Anataka mimi. Ife Kadala una matatizo. Yaani hata wewe ndio unataka kunifanyia mimi hivyo? Hivyo hujui kama mimi ni mke wa mtu? Unalifahamu.
Hivi wewe mume kitu gani? Mbona umekazania mume, umekazania mume?
Nampenda na mheshimu.
Upoje?
Naomba nimtuzie heshima yake kama yeye anavyoniheshimu.
Sasa Mwajani, mume kitu gani bwana? Yule satakupa mahitaji kila kitu.
Sasa mume kitu gani? Wewe mwenyewe unajua mume wangu nampenda, ananipenda. Hamna anachokosa kwa mume wangu hapa nilipo. Yaani hamna, na ndio maana nikwambia nataka mimi saa 12 yaani na madakika niwe nyumbani kwa sababu namheshimu sana mume wangu.
Sawa. Hebu sikiliza kwanza. Itika wito, kataa vitendo.
Na kuhusu
Wewe nenda kamsikiliza nataka nini?
hapana, hapana. Anachotaka kwangu kajaribu kumsikiliza. Anaweza akakueleza.
Sasa mimi singeniita mimi, wewe sikakuita yeye.
Mimi sikiliza Kadala. Mimi siwezi nikapoteza muda wangu kwa hili. Hiyo mboga kachume mwenyewe wewe ni aje?
Sikiliza Mwajani, mbona unakuwa mshamba kiasi hicho wewe? Mwanamke upoje wewe? Yaani sijui upoje, sijui yani ushanipotezea hela sasa hivi. Basi mimi nilikuwa nono kweli. Sijui upoje. Kila watu nimeshakula. Kajani naye kanizingua. Sasa yule jamaa nitamwambia